Oya, Watanzania wenzangu na hususan vijana. Vijana ni nguvu kazi katika kila jamii, lakini pia ni watu ambao tuna uwezo wa kufanya mambo yakawa vile ambavyo tunayahitaji. Tumeshuhudia wenzetu Kenya wanaandamana, Nigeria sasa hivi wanaandamana, wanafanya maandamano kushinikiza mambo yao tofauti tofauti. Lakini pia ukija hapa Tanzania bado tuna wanasiasa wenzetu, wanasiasa wetu hususan wa upinzani wamekuwa wakihamasisha vijana tujaribu na sisi kufanya maandamano juu ya mambo tofauti tofauti yanayotokea. Lakini tukizingatia misingi ya uundwaji wa hili taifa haikuwa katika matumizi ya nguvu, bali ilikuwa matumizi ya akili kubwa sana, weledi, busara ya hali ya juu sana. Ukizingatia kina Mwalimu Nyerere walifanikisha hilo. Hawakutumia mapanga, ngumi na nini na nini, walitumia busara, hekima, mambo yakawa, tukawa uhuru, tukapata uhuru, maisha yakaendelea. Matatizo yanayokumba wenzetu sio yanayotukumba sisi vijana wa Tanzania. Though kwamba tunafanana baadhi ya mambo, hususan ukosefu wa ajira, lakini swala la ajira lipo ndani ya mtu binafsi, ndani ya mtu binafsi. Kama una nguvu, tumia nguvu zako mwenyewe, ujitafutie kwanza ajira basi. Achana na habari za kuandamana. Watanzania vijana wengi bado ni maskini. Tutumie huu uhuru na amani tuliokuwa nayo kujitafuta na kujiwekeza. Tuache haya mambo ya kutafuta vijisababu, tuanze kuandamana. Vijana wa Tanzania wengi tuna access ya kulima, tuna access ya kumiliki ardhi, jambo ambalo Kenya halipo. Kenya wanaandamana kwa sababu hawana hiyo access ya kumiliki ardhi. Hawawezi kumiliki ardhi Kenya. Sisi kwetu sisi hapa ni dhahiri. Yaani katika vijana 100 wa Kitanzania unaokuta vijana zaidi ya 60 wana uhakika wa kuwa na kipande cha ardhi, aidha cha kurithi kutoka kwa wazazi wao, pia vile vile kipande hata cha ardhi ambacho amepewa na ndugu jamaa na marafiki. Of course, sisi serikali yetu haijabinafsisha ardhi. Sisi serikali yetu imefanya land leasing. Ardhi yetu sisi kila mtu anayemiliki ni kama amekodishiwa. Kenya wenzetu ardhi yao wamewalangulisha kwa wenye pesa. Kwa hivyo na ndio maana inafikia wakati hata maskini hana access ya kununua ardhi. Kwa hivyo tusiandamane kwa kufuata mkumbo. Tanzania kama Tanzania tubaki tupambane. Amani tuliyokuwa nayo tuitumie kwa ajili ya kujenga. Tuache mambo ya kuiga mkumbo. Bavicha anatuambia vijana tuandamane, andamana. Wao wenyewe mbona watangulie? Wacha watangulie tuwaone wakiandamana afu tuone inakuwaje. Tutafuteni maisha, tutafute pesa, tushindane na umaskini wetu. Tuachane kukidhi.